Katika mkutano huu, bodi ya wakurugenzi imeweza kuwasilisha taarifa ya mwaka ya ukaguzi wa hesabu ambazo ziliishia tarehe 30 Juni 2023. Katika hesabu hizi, kikubwa ambacho NIC imeweza kupata kutokana na ukaguzi uliofanywa na mkaguzi mkuu wa serikali CAG ni kwamba NIC imepata hesabu ambazo ni safi, yani unqualified audit opinion. Kingine, tuliweza kutoa ripoti kuhusu hali halisi ya soko la bima na utendaji wa NIC katika mazingira haya ya ushindani. Katika kufanya kazi, NIC sasa hivi ni kampuni ambayo inaongoza kwa mapato ya bima. Inaongoza kwa mapato ya bima ukilinganisha na kampuni zingine. Matokeo haya ni kutokana na sapoti kubwa ambayo serikali imetupa ili kuhakikisha kwamba NIC inaendelea kuwa ni kampuni ambayo inategemewa na serikali hasa hasa katika majanga ya kimkakati. Na NIC kwa kipindi kilichopita imekuwa mstari wa mbele katika kuwekea kinga projects mbalimbali kubwa za serikali ikijumuisha bomba la mafuta, yani East Africa Crude Oil Pipeline, ujenzi wa standard gauge railway na Kilwa Port Extension. Kwa hiyo majanga haya yalikatiwa bima kutoka shirika la bima la taifa. NIC vile vile imekuwa, tumeripoti kwenye mkutano kwamba NIC imekuwa mstari wa mbele katika kuboresha bidhaa zake ili ziendane na wakati pamoja na mahitaji ya soko. Hivyo basi NIC imekuwa ikiziboresha hizo products, hasa hasa products zile ambazo zinawagusa wale watu wa kawaida, hasa zile za kilimo, mifugo. Tumeanzisha products mbalimbali ambazo ziko kwenye soko na tutaendelea kuzitangaza ili watu wazifahamu kwamba zipo na waweze kukatia bima. Kuhusu taarifa ya fedha ni kwamba NIC imekuwa ikiongeza mapato yake, yani premium income, ambapo kwa kipindi ambacho kimekaguliwa kulikuwa na ongezeko la asilimia 16.81. NIC vile vile imekuwa na uwezo wa kulipa gawio kutokana na faida. Tofautisha gawio lile linalokuwa kwenye mapato ghafi. Sisi tumeweza kulipa kutokana na faida, na malipo haya yamekuwa mfululizo kwa miaka karibu mitano. NIC imekuwa ikilipa gawio, na kwa mwaka ulioishia Juni 30, 2023 tuliweza kulipa gawio la shilingi bilioni 1.5. Mwelekeo wa mbele, NIC ina mpango mkakati wa miaka mitano, yani strategic objectives, ambazo kweli katika malengo makuu hayo mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo wa kuweza kuandikisha bima nyingi na kubwa zaidi.
Leo tulikuwa na kikao cha mwaka cha wanahisa ambapo tumekuja kupokea taarifa ya utendaji wa Shirika la Bima la Taifa kwa mwaka 2020 na 2023. Yes, katika kikao hiki tumepata taarifa ya kifedha ambapo tumeona katika Mwaka huu wa 2020/23 shirika limefanya vizuri, pamoja na mambo mengine limeweza kutoa gawio kwa serikali la shilingi bilioni 1.5. Shirika limekuwa likiendelea kufanya hivyo kwa karibu miaka 5, na kwa kweli kama ofisi ya msajili wa hazina ambaye ni msimamizi wa hisa za serikali kwa niaba ya rais, tunaipongeza board na management kwa kuweza kufanya vizuri na kutoa gawio la serikali, kwa sababu ni lengo la serikali kuwekeza katika mashirika haya. Lakini tunawekeza kwa namna gani? Kwanza liweze kutoa huduma bora kwa wananchi, lakini pia waweze kuchangia katika maendeleo ya taifa kupitia gawio na michango mbalimbali. Kwa hiyo tunaipongeza sana board na management ya NIC kwa kazi yake nzuri iliyofanywa katika mwaka 2020/23. Pamoja na hayo, tumepata pia taarifa ya utendaji, lakini kama serikali, kama wanahisa, tunaona kuna maeneo ambayo bado board na management inatakiwa kuyafanyia kazi zaidi ili kuhakikisha kuwa wanaendelea kutoa huduma bora na kutoa mchango zaidi kwa serikali. Shirika la bima ni shirika la umma, lakini na limeendelea kufanya vizuri kwenye kuweka bima kwa miradi ambayo mikubwa ilikuwa inatekelezwa na serikali kama mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, ujenzi wa bwawa la Nyerere pamoja na upanuzi wa bandari ya Kilwa. Kwa hiyo kwenye maeneo hayo yote tumetumia shirika letu la bima na limefanya vizuri katika kukata bima kwa ajili ya kuhakikisha kuwa miradi hiyo inaenda vizuri, na iwapo ingetokea majanga yoyote basi singekuwa na athari kubwa kwa serikali. Lakini bado tunaona kuna nafasi kubwa zaidi ambayo wanaweza kufanya, kwa maana pamoja na kuwa shirika la umma halipaswi tu kufanya kazi na serikali peke yake. Kwa hiyo kwenye kikao hiki tumesisitiza kuhakikisha kuwa wanaongeza wigo wa wateja, kuwafikia wateja wengi zaidi, ikiwa ni wateja wa utumishi wa umma, wateja wa mashirika binafsi pamoja na wateja wengine, ili kuhakikisha kuwa shirika linaongeza mapato lakini linahudumia wananchi wengi wengi zaidi, kwa sababu ndio shirika ambalo ni la serikali. Lakini pamoja na hayo, labda nisisitizie na kingine, kwa sababu tarehe 27 mpaka 30 mwezi wa Agosti, ofisi ya msajili wa hazina itakuwa na kikao kikubwa cha watendaji wenye viti wa bodi na watendaji wakuu wa mashirika. Na theme ya kikao hiki tunasema ni Beyond the Country, yani kuhakikisha kuwa mashirika yetu yanafanya biashara nje ya Tanzania. Tunafahamu yapo mashirika ya bima ambayo yametoka nchi nyingine lakini yanafanya kazi Tanzania. Sasa na sisi tunataka shirika letu la bima litanue huduma zake, sio tu hapa Tanzania, liweze hata kufungua matawi kwenye nchi nyingine za Afrika Mashariki, hata nchi nyingine za Afrika. Lakini hii itawezekana kutokana na mikakati ambayo shirika litakuwa limejipanga. Katika hilo tumeelekeza pia waandae mkakati wa muda mrefu wa zaidi ya miaka 20 mpaka 25 ili kuhakikisha kuwa mipango yao inayopangwa hiyo ni ya muda mrefu zaidi, ili waweze kujipanga vizuri kuhakikisha kuwa wanaboresha huduma zao, lakini pia wanakuwa na uwezo wa kifedha kuhakikisha kuwa na uwezo wa kuhudumia miradi mingi ambayo inafanywa na serikali hata kampuni nyingine binafsi. Tumesikia kuwa kuna bima mtawanyo ambayo kama kampuni ina riski kubwa, basi shirika inabidi liunganike na makampuni mengine ya bima ili kuweza kutoa hii huduma ya bima. Lakini tunatamani ifike mahali shirika letu liwe na uwezo wa kuhakikisha kuwa hata riski iwe kubwa namna gani, basi iwe na uwezo wa kui manage na kuhakikisha kuwa ile premium yote inakuwa inabaki kwenye kampuni ili isaidie kuongeza mapato, lakini itaonyesha ni uwezo mkubwa wa shirika katika kufanya kazi yake. Kwa hiyo tunaamini kuwa baada ya kikao hiki management itaenda kujipanga vizuri na kuhakikisha kuwa yale yote ambayo tumeyazungumza na mipango ambayo pia wenyewe wameeleza basi inaendelea kutekelezwa vizuri, na kama serikali tutakuwa tayari kutoa support wakati wote inapohitajika.